Tukija na neno fatwa kwa watu wenye lugha yao ya Kiarabu ina maana, lakini sicho ambacho tunachokikusudia. Tuchukue tu kidogo kuhusiana na wanawachuoni wa sheria wanapoiarifisha fatwa. Anasema Imam Qarafi, fatwa ikhbar an hukmi Llahi ta'ala fi ilzamin au ibaha. Imam Qarafi yeye anayarifisha fatwa kwa maana hii kwamba ni ikhbar an hukmi Llahi ta'ala fi ilzami au ibaha, ni kuelezea kuhusiana na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ilzam. Tunapozungumzia neno ilzam lina maana pana sana. Ilzam ina maana ya talab, ambayo talabu ndani yake ina talab alijad na vile vile intiha. Kwa hiyo ilzam hapa inakusudiwa ni amri na nahai, inakusudiwa ilzamu amri na nahai, ambayo amri ina hukumu mbili na nahai ina hukumu mbili, na alibaha ndiyo hukumu ya ngapi? Hukumu ya tano katika hukumu ambazo ndio maarufu zaidi katika hukumu za kisheria. Kwa hiyo unapoelezea juu ya swala jambo kuhusiana na hukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hili jambo lina moja hukumu hizi tano, ambayo ilizami ina amri, ina ujub, ina nadb na vile vile ina haramu na nini na makruhu, ukajumlisha na ibaha, ukielezea jambo ukalipa hizi hukumu, Imam al-Qarafi anasema kwamba hii ndiyo nini? Hii ndiyo fatwa. Hiyo ndiyo fatwa. Imam Ibn Salah anasema kwamba akinukuu katika fatwa anaelezea kwamba innaha tawqi'u anillahi tabaraka wa taala, ni mtu kusaini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuweka saini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuonesha uzito wa jambo hili, wanawachuoni mara nyingi sana hutumia hii lafzi kwamba mtu anapotoa fatwa anasaini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Ibn Hamdani Al-Hanbali yeye anasema kwamba ni tabyin hukmu shar'i an dalili liman saala anhu, ni kufafanua hukumu ya kisheria kutokana na dalili kwa yule ambaye ameulizia. Ukimfafanulia jambo la kisheria kwa dalili, basi huko kumwelezea ndiyo nini? Ndiyo fatwa. Na haya takriban ukija ukiangalia taarifa zote hizi, kila mmoja kuna eneo ambalo iwe na chimbuko la dalili ya kisheria. Fatwa bila shaka ni jambo ambalo lina umuhimu na ni hitajio kubwa sana. Masheikh zangu, kadiri utakavyokwenda sehemu unaotaka kukaa, unaweza wewe ukaishi na watu siku, miezi na pengine miaka, mtu hajakuuliza maana alhadith, hadithi hajakuulizia, lakini siku zote mtu huyu atakuulizia kuhusiana na hukumu za kisheria. Atakuulizia udhu unapatikana vipi, atakuulizia vitenguzi vya udhu na kadhalika na kadhalika. Na hii inaonyesha nafasi ya fatwa katika sheria. Na tunaona kwamba miongoni mwa kuonesha umuhimu wake ni kwamba hili jambo la fatwa hata Allah Subhanahu wa Ta'ala amejinasibisha na kutoa nini? Na kutoa fatwa. Wastaftunak fi nisa kulillahi yuftikum. Ikifika mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo kama anasibisha kwamba ni mtu wa fatwa, ni kuonesha uzito wa jambo lenyewe. Tunasema kwamba nafasi yetu ni muda wetu ni kutilia mkazo yale ambayo tulioelezea. Imam Ibn Qayyim anaelezea kwamba mtu wa mwanzo kabisa katika umma huu Ambaye alifanya hukumu ya kutoa, alifanya jukumu la kutoa fatwa alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na inaonyesha kwamba baada ya hapo maswahaba ridwanullahi alaihim wakasimamia jambo hilo na baada ya hapo wakaja atabiuna na atba'ahum katika aimma mujtahiduna, nao wakafanya hili suala la kutoa fatwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaonyesha umuhimu na nafasi yake ni kubwa sana. Tukiingia kwenye eneo lubu ya maudhui yetu, tutagusia vipengele vichache ambavyo vinapaswa kuzingatiwa katika kutoa fatwa. Jambo la kwanza kabisa ni al-i'timad ala al-adilla ash-shar'iyya. Fatwa ni lazima iwe inategemea dalili za kisheria. Hili ni jambo la kwanza ambalo inapaswa kwamba tuzingatie. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakikana kwamba mtoa fatwa, jambo la kwanza kabisa anatakikana kwamba awe huyu mtoa fatwa anao uwezo wa kufanya nini, wa kuzinasibisha fatwa yake na nini, na dalili za kisheria. Na dalili ya mwanzo kabisa bila shaka ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Qur'ani, na dalili ya pili ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ndiyo machimbuko ya asili, na ndio maana wanachuoni wanasema kwamba haifai kwa mtoa fatwa, haifai kwa mtoa fatwa kuzitupa dalili hizi kuu mbili akaenda kwenye dalili nyingine kabla ya kuwa hajaziangalia dalili hii katika uangaliaji wa utaratibu wa kisheria. Na dalili kuhusiana hizo ni nyingi sana juu ya kwamba kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo msingi. Wama kana almu'mini wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahum alkhiyara. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia kwamba taraktu fikum man in tamassaktum bihi lam tadillu kitabullahi wa sunnati. Jambo la tatu katika dalili ni ijma. Jambo la tatu katika dalili za kisheria ni ijma. Na mtu yoyote yule ambaye anataka kutasaddar katika fatwa ni lazima afanye kila jitihada kuhakikisha kwamba anapitia na kuelewa masuala ya wanachuoni ambao ni mujmau alaihi. Al-ijma ni nini? Ijma nasema kwamba ijma huwa ittifaq jamii almujtahidin min almuslimin fi asr min alusur baada wafati an-nabii sallallahu alaihi wasallam ala hukm shar'i fi alwaqi'. Ni kukuwafikiana wa mujtahidina wote. Na ndio maana baadhi ya wanachuoni wanasema katika walizokuwa nazo inakuwa ni vigumu, lakini kwa kweli si vigumu, kwa sababu katika zama tulizokuwa nazo kuwapata mujtahidina ambao wanazingatiwa ni mujtahidina ambao vile nini ni vigumu. Kwa hiyo hakuna ugumu mkubwa sana ikipatikana, na ndio maana ukuta kwamba kuna baadhi ya wanachuoni wanazingatia kwamba ijmaa wanayozingatia ni ijmaa ya masahaba tu ridwanullahi alayhim. Baada ya hapo wanaona kwamba ni vigumu kuipata ijmaa, lakini si sahihi. Ijmaa inapatikana katika zama zote za kiulimwengu inshallah. Na ijmaa ni hoja ya kisheria, ni hoja ya kisheria ambayo ni lazima mtu kuifuata. Na hapa kuna jambo ambalo pana angalizo, tuiangalize kwamba katika hoja zote, hoja za kisheria, hoja ya ijmaa ndio hoja yenye nguvu zaidi kuliko hoja nyingine yote. Ili tulielewe masuala ya wanachuoni ambao ni mujmau alaihi kuliko hoja nyingine yote. Ili tulielewe kwamba ijmaa ni hoja ambayo ikishapatikana nyingine hoja nyingine yoyote, kwa sababu ijmaa haina nasikh wala mansukh wala haina nadharia ya pili, hakuna nadharia nyingine. Kwa hiyo ikifika mahala ukiambiwa kwamba hili jambo ni mujma alaihi, wewe husubutu hata kuliongelea tena hilo jambo ikishafikia kwamba ni nini, ni mujma alaihi. Kwa hiyo ukitaka kuzungumza katika jambo ambalo kwamba ni mujma alaihi, jambo la kwanza kwamba tani fil ijma, Inatakikana hatua ya kwanza kabisa ukitaka kulizungumzia, na ili tunazungumza hapa kwamba Imamu al-Aimma Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, katika mambo ambayo kwamba yalimpatia tabu sana ni suala la kuingia katika maeneo ambayo wanawachuoni walikuwa na hesabu kwamba nini tayari ni ijma. Suala la talaka tatu kwa lafzi kwamba ni talaka, ilifika wanawachuoni wa madhhabi zinazotegemewa wanasema kwamba ni ijma baada ya asri ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu alayhi. Sasa alipokuja akaliingia hili kwa kuzingatia kwamba hakuna ijma, kwa sababu wanawachuoni wanaziangalia, je, hal yujadu al-ijma baada al-khilaf? Je, baada ya khilaf kuna ijma? Ijma sahihi? Naam. Ijma inapatikana baada ya nini? Baada ya khilaf. Sasa Sheikh al-Islam alipokuja tena akatia dosari kwenye ijma ili aweze kupata kauli ya kurudi katika nini? Katika asili, katika riwaya zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake na wakati wa Abubakari akihesabika kwamba talaka tatu ni moja, hapa akazusha mzozo mkubwa mkubwa sana. Kwa hiyo ijma ni hoja ambayo ni ya juu sana, ambayo ikifikia hatua ikiwa tumesema kwamba ni ijma, basi aelewe kwamba mtu hana nafasi tena ya kulizungumza jambo hilo, isipokuwa akitaka kulizungumza kwanza afanye jitihada ya kutia dosari kwenye nini, kwenye ijma yenyewe. Kulikuwa na daktari mmoja alikuwa anataka kufanya nini? Anataka kutia dosari kuhusiana na hal almadhi najis. Kuna wanachuoni wameelezea kuhusiana na nini na kwamba ni mujma alai, kwamba madhi ni nini, ni najis. Lakini alifika mahala akaja akapata kauli ya mwanachuoni katika mwanachuoni akasema, sasa ninaweza kuizungumzia nini, naweza kuzungumzia kwamba je ni najis au si najis. Kwa hiyo inapofikia kwamba swala ni ijma, basi uelewe kwamba huna haki ya kuizungumza isipokuwa utani katika nini, katika ijma. Na dalili zikuhusiana na hoja ya ijma ni nyingi sana, lakini miongoni mwa hoja ambazo Imamu Nawawi anasema kwamba ni hoja yenye nguvu zaidi ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, waman yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin, akisema andika kalamu, weka mchoro mstari mwekundu, wa yattabi ghaira sabili almu'minin. Hii ndio msingi wa nini? Ndio msingi, kwa sababu dalili nyingine zinazotegemewa basi zinakuwa baadhi ya wanachuoni wanazizungumza. Jambo lingine, dalili katika dalili ni qiyas. Dalili katika dalili za qiyas. Na hapa ndipo ambapo panaonesha ufundi na uelewa wa mwanachuoni katika qiyasi. Ndiyo dalili ambayo ufundi na uelewa wa wanachuoni unafanya nini? Unaeleweka. Na dalili qiyasi ni nini? Wa ilhaq waqi'at la nass ala hukmiha biwaqi'at warada nass bihukmiha fi hukmi alladhi warada bihi an-nass litasawi alwaqi'atan fi illati alhukm. Ni kulifungamanisha tukio ambalo hakuna dalili ya kisheria iliyokuja kuelezea nini? Kuelezea nas. Hakuna dalili ya kisheria iliyokuja kuelezea nas. Ukaliambatanisha hukumu yake na suala ambalo tukio au jambo ambalo lilitokea liliteremshiwa nas wakati huo, ili ulipe hukumu moja. Nguzo zake wanazielezea kwamba ni nne nguzo za kiasi. Kuna asl, kuna far', kuna nini, kuna illa na kuna nini ya nne, Sheikh Taha, hukumu la asl. Sasa hii ndio nini? Hii ndio nini? Ndio kiasi. Sasa kiasi hichi ndio tunaangalia kwamba tumekuja tukiangalia katika nusus. Nusus zimekuja zikituonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza taswiri. Amekataza taswiri. Taswiri, kupiga picha. Lakini kupiga picha kulikokataza siko huku tunakotumia nini? Kamera na hapa kuna baadhi ambao kwamba watu wana kwa kupupia haraka na wana nini? Wanakosea kwa kutofahamu istilahi wanacho. Kuna mtu anachukua nasu ya sura ile anasema kwamba ni nasu kwa maana ya nasu. Nasu zinakuwa na maana tofauti tofauti neno nasu.
Kuna baadhi ya wakati nasu hutumika kwamba ni nasu ya kitabu au nasu ya sunna, lakini kuna baadhi ya wakati hutumika nasu kwa maana ya kwamba ni jambo, ni hukumu ambayo au ni dalili ambayo imehusishwa na jambo fulani lenyewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaona kwamba nususi zilizokuja za kukataza taswiri ndio hizi ambazo zinauliziana na shekhe ana kazi anayofanya nini, anayoifanya shekhe. Hapana, dalili hizo wala hakuwa zinaitambua kazi ya shekhe, isipokuwa tukiona kwamba illa inapatikana ndani ya kazi ya shekhe na lile lililokatazwa kule tunalifanyia nini, ilhaq alhukum, tukiona kwamba ila nini, ila ni moja, kwa sababu kamera hizi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa hazipo kabisa. Kwa hiyo ilhaq hizi basi ndiko huko kunakoita tukapata hukumu, tukasema kwamba jambo lile hukumu yake au jambo hili hukumu yake ni sawa sawa na jambo lile, kwa sababu ila kilichopelekea kukataza kile lile ndicho kilichopelekea na hichi vile vile kikatazwe. Tukikipa hukumu moja tunasema kwamba hii ni nini, hii ni kiasi, na hii ni dalili inda ammatil ulama, isipokuwa man shaza, illa man shaza min adh-dhahiria wa amthaluhum, adh-dhahiria wa amthaluhum. Lakini vile vile katika dhawabit, hicho ni kwa hatua ya kwanza tulisema kwamba ni lazima iwe ni mu'tamada ala madha, ala adilla ash-sharia. Tumeelezea hapa adilla ambazo tunasema kwamba ni muttafaqu alaiha, hatusemi jamaa alaihi, lakini tunasema kwamba nini muttafaqu alaihi. So kuna dhahiria wanakataa husiana nini qiyas, ingawa wanachuoni wa elimu ya sheria wanajadiliana hal dhahiria kaulu dhahiria tukhilu liijma, wanajadili hili kwa sababu wako wanachuoni wanaona kwamba dhahiria si ulama, kukataa kwao kiasi inatosha kwamba hawa si nani, si ulama. Lakini si kweli, kuna wanachuoni ambao kwamba nini ni maulama katika dhahiria, na miongoni mwao ni Imamu Daud, na hivyo hivyo Imamu Muhammad ibn Hazm ni ulama ambao walifikia daraja ya ulama. Kwa hiyo tunasema kwamba adilla muttafaqu alayhi, tuseme mujma alayhi, alkitabu wa sunna wal ijma' ma alqiyas. Baada ya hili la kwanza istidlal au itimad ala adilla shar'iyya. Sehemu ya pili, dhabiti ya pili, salamatul fatwa min alghumuz washudhudh. Lazima fatwa iwe haina ukiza na wala si fatwa ambayo kwamba nini ni shadh. Swala haya yanajitokeza tokea sana. So wakati mwingine mtu unatoa fatwa lakini fatwa yenyewe inakuwa haiko wazi. Lazima fatwa unayozungumza iwe nini, nitakiwa kwamba fatwa iwe wazi kwamba inazungumzia jambo fulani, na fatwa yenyewe isije ikawa ni nini, isije ikawa ni nini, ni shadh, isije ikawa ni shadh. Bila shaka wanachuoni mashekhe wameelezea baadhi ya sura za nini za fatwa ambazo kwamba nini ni shadh. Jambo lingine ambalo kwamba nafaa kuzingatiwa katika dhabit fatwa, muraat alhal wa zamani wal makan. Wanachuoni wana kaida wanasema kwamba la yunkaru ikhtilafi alfatwa bi ikhtilafi az-zamani wal makan, haikataliwi kubadilika fatwa kulingana na nini, na wakati na zama, kulingana na sehemu na nini na zama, haikataliwi. Kwa hiyo ni lazima uangalie kwamba hali ya fatwa yenyewe imetoka vipi, wakati ilipotokea fatwa ni ipi, sehemu iliyotokea fatwa ni ipi. Na hii tuelewe kwamba si kila fatwa yakhtalifu bi ikhtilafi zamani wal makan. Kuna fatwa ambazo hufanya nini, hutofautiana kwa kuzingatia hilo. Nini tunasema kwamba fatwa ambayo inatofautiana katika zama na wakati ni fatwa ambazo msingi wake ni mfano ambazo zimejengeka juu ya urfu, ada za watu zilizojengeka juu ya urfu. Hizi hubadilika kulingana na nini, na kubadilika zama. Lakini vile vile hata fatwa ambazo zimejengeka juu ya mafsada fulani au maslaha fulani, nayo vile vile hizi kufanya nini, hubadilika. Na wakati huo mtu asije akatia dosari kwa mwanachuoni kubadilisha nini, kubadilisha fatwa. Kuna wakati vile vile tunasema kwa msadi dharia, kwa mfano katika baadhi ya nchi kama vile mamlaka Ilikuwa kuna fatwa kwamba mwanamke ni haramu kuendesha nini? Kuendesha gari. Hii fatwa si fatwa ambayo kwamba imekuja. Lilokuja hili ilikuwa kwamba ni kwa upande wa nini? Sad adharia. Sasa ikifika mahala ikionekana kwamba ile kiwango cha madhara ambayo kingeweza kupatikana hakipo, upo uwezekano mwanachuoni akatoa nini? Akatoa fatwa nyingine ya kusema kwamba kwa wakati huu pengine uendeshaji nini wa gari kwa mwanamke nalo ni jambo ambalo linafanya nini? Lina manufaa. Na wakati mwingine vile kuzingania hali, tunakuta kwamba Saidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu katika Amur Ramad aliacha hukumu ya kufanya nini? Ya kukata mkono kwa mwizi. Kipindi cha nini? Cha njaa kali. Njaa kali. Ifika katika hatua kama hii, Imam Umar bin Khattab na akaridhiwa na maswahaba wote waliokuwepo kwamba kipindi hichi ukataji mkono ufanye nini? Usimame, usimame. Kama ambavyo vile vile wanawachuoni takriban wanakubaliana kwamba iwapo kwamba mtu ataiba, Muislamu ataiba na ikathibiti ameiba, nao Waislamu wapo katika vita, basi haisimamishi hadi wakati huu, atasubiriwa atakapofanya nini, tukisharudi huko nyumbani ndio aje afata aangaliwe tena nini, aangaliwe sasa na sheria. Lakini kwa wakati huu nahofia tukija tukifanya hii hukumu, upo uwezekano wa kufanya nini? Upo uwezekano wa huyu kukimbilia akaungana na nani? Akaungana na makafiri badala ya kubaki kuwa na nini? Na Islam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja hadithi na wanachuoni wakikubali maana yake kwamba la tuqta'ul aidi fil ghazw, mikono isikatwe wakati wa vita. Jambo lingine ambalo la msingi vile vile ni kwamba fatwa inatakikana isiambatane na matamanio kwa mtoa fatwa wala mtolewa fatwa. Kusiwe na matamanio ya nafsi kwa mtoa fatwa wala mtoa fatwa yoyote yale. Na ndio maana inatakikana kwamba mtoa fatwa anatakikana anapotoa fatwa awe anatoa fatwa kulingana na dalili na uoni wake ulipo nini, ulipofikia. Upo uwezekano ikaa kwa mfano leo hii unafahamu tunafika mahala ambapo kwamba unajikuta kwamba mtu upo wewe kwenye taasisi ina msimamo fulani katika masuala fulani. Usije wewe ukatafuta kwamba utoe fatwa kulingana na taasisi yako ilifanya nini? Hapana. Angalia ambapo kwamba unaona kwamba dalili ya kisheria imefanya nini, imefikia wapi kuliko nini, kuliko taasisi yako. Kwa hiyo ni katika dhabiti muhimu sana kwamba fatwa isije ikafanya nini, isije ikatolewa kwa kuzingatia matamanio. Upande wa mtoa fatwa, mtafuta fatwa, mpewa fatwa, tuelewe kwamba mara nyingi sana anaweza wewe akakupa maelezo tu mengi tu, kama hukuwa makini wewe ukatoa fatwa. Na hapa wanachuoni tunapaswa kuwa makini sana, na ndio maana wanachuoni wanasisitiza kwamba mufti anatakiwa kwamba nini, awe si mtu ambaye, awe ni mtu ambaye ni mutayakidha sana, kwa sababu mtu anakuja anakupa maneno, shekhe, mimi mke wangu kafanya hivi kafanya hivi kafanya hivi kafanya hivi, maelezo anayokupa kumbe yana mapungufu chungu mzima. Ukitoa fatwa, yeye anasema kwamba shekhe fulani kanipa fatwa ya jambo lile, wakati kumbe alichokieleza si sahihi na maelezo ambayo afanya anayoyachukua. Kwa hiyo nini jambo ambalo kwamba ya Imam Ibn Qayyim alikuwa akisema kwamba ni batili ngapi, batili ngapi, lakini mtu anaitengeneza kwa maneno mpaka anaitoa katika sura ya kuonekana kwamba ni haki, kwa ni batili, lakini akaipambia kwa maneno mpaka ikaonekana kwamba ni haki. Na yupo mtu iko nini batil na ni haki, lakini akaihachafua kwa maneno mpaka ikafika mahali ambapo ikaonekana kwamba nini ni batil. Lakini mufti anatakikana kwamba awe mtu yaqdha, si mtu ambaye kwamba nini mughaffal, ili kuweza kuyagundua hayo. Ndio maana wanawachuoni wanasisitiza hilo, anatakikana kwamba mwanawachuoni awe kwamba mufti awe mutayaqidha, awe si mughaffal, awe si mtu wa kusahau, ajue vile vile ujanja wa watu ujanja ambao wanaweza kuutumia.
Anasema Imam Ibn Qayyim, yanbaghi lilmufti an yakuna basiran bimakri nnas wa khidai. Napaswa kwamba mtu wa fatwa awe makini sana, awe mtambuzi, mwelewa wa vitimbi vya watu na hadaa zao. Hili mufti alielewe hilo. Na haitakikani vile vile kwamba siku zote awekee dhana njema, awekee dhana njema. Nakumbuka siku moja kuwa na ndugu yangu mmoja akanielezea maswala akanielezea maswala kwa mtu, nikaelezea nikaelezea nikaelezea, nilivyoelezea nikaambia kwamba kuna vitu ambavyo kwamba vinahitajika bado havijakuwa wazi, bado havijakuwa wazi, kila bado havijakuwa wazi. Mwisho akawa amenieleza, akamwambia bwana, hilo swala liko kwangu mimi kuniamini. Alivyonieleza hivi nikamwambia lichukue hili swala ulilonieleza hivi hivi, hebu lifikishe kwa Sheikh Muharram, kwa sababu mimi tayari nishafanya nini, nishaathirika. Nitakachokuja kukizungumza hapa nitakuzungumza ima kutokana na maelezo yake ya awali au maelezo yake ya mwisho aliyofanya nini, aliyonipa. Yote hii ni kujaribu kujitahidi kwamba kutoka tusije tukafanya nini, tukaingia katika maeneo haya. Kwa hiyo yote haitakikani kwamba wewe kwamba siku zote nakuwa na dhana njema kwa mtu anayetakiwa nini, fatwa. Jambo lingine katika mambo muhimu ni uwezo wa mufti. Katika thabiti lazima uwe mufti awe una uwezo wa kutoa nini, wa kutoa fatwa. Tumeeleza kwamba kutoa fatwa ni mtu kuelezea hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukasema kwamba fatwa ni mtu kutia saini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inatakikana mtu ambaye anabeba jukumu la kutoa fatwa lazima awe amekizi vigezo vya kisheria. Na wanawachuoni wa elimu ya usuli wameweka masharti, wanaweka masharti ya mtu kufika mahala kwamba afanye nini, atoe fatwa. Anasema anatakikana kwamba kwa ujumla, anasema awe ni mtu ambaye baligh aqil, awe ni Muislamu, lakini awe ni mtu thika, awe ni mtu hana sababu zinazopelekea kwamba huyu mtu aitwe kwamba ni nini, ni mtu muovu, hafanyi madhambi makubwa, hana madhambi makubwa anayofanya yanayofahamika. Lakini vile vile asiwe na vitu ambavyo vinamvunjia heshima kulingana na ada za watu. Ada watu zilivyo, wanamuona kwamba kuna mtu inawezekana katika eneo kwamba kutembea kichwa wazi si haramu, lakini inawezekana kwamba baadhi ya maeneo mtu kutembea kichwa wazi ni nini? Ni khawarimul murua. Kwa hiyo ikiwa hili mtu ndo analo, anasubutu jambo ambalo watu kila mtu atamgeza kidole, halafu analifanya katika eneo, huyu mtu ana nini? Khawarim murua. Na kwa hali hiyo, hii ni mfano tu, inawezekana katika baadhi ya maeneo wala si chochote si lolote, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba khawarimul murua kwa kawaida si mambo ambayo ni haramu, ni mambo ambayo kwa kiasi kikubwa ni tabia za watu, taratibu za watu. Ikiwa kwamba watu wanasema kwamba mtu kuvua kofia mtu huyu hana adabu, kuvaa jinzi mtu huyu hana adabu, hizi ni nini? Ni khawarimul murua, si kwa maana kwamba ni haramu, ni haramu. Kwa hiyo mtu akiwa asiwe nazo hizi, ikifika mahala ambapo kwamba mtu anataka na ni Muislamu mzuri, lakini ana mambo ambayo watu wakimuona wanamuona kwamba huyu mtu hana adabu, hana heshima, basi huyu anakuwa hafai nini? Hafai kutoa fatwa. Awe ni mtu mwaminifu, awe ni mtu mwaminifu. Pamoja na hayo, anasema ndio tunasema kwamba awe ni mtu ambaye mutayaqidha, awe na akili nzuri, na awe fikra nzuri, na awe na matendo yaliyokuwa mazuri. Ibn Mubarak aliuliziwa, mata yufti rajul, mata yufti rajul, akajibu kwamba idha kana aliman bil athar basiran bil ra'i. Jibu likawa nini? Fupi kabisa. Atakana kwamba mtu ili awe ni mufti, ili mtu aweze kutoa fatwa, awe anajua mapokezi.
Mapokezi anajua kitabu cha Allah, anajua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayajua riwaya na nini na diraya, lakini vile vile nini, basiran birai, awe ni mtaalamu wa kuweza kustambit ahkam, awe na uwezo wa kuweza kustambit ahkam. Yahya bin Aktham aliuliza, mata yajibu lirajuli an yufti? Faqala idha kana basira birrai basira bil athar. Ibn Qayyim akasema kwamba baada ya athari hizo, anasema wanakusudia hawa wanawachuoni birai, bimaana nini? Qiyas as-sahih, kwamba ni mjuzi wa kiasi kilichokuwa nini, kilichokuwa sahihi. Kwa hiyo ni lazima mufti awe na ahalia ili aweze kutoa fatwa. Tunasema tuelezea kwa ufupi na tugusie kipengele hichi. Tumeelezea kwamba lazima awe na ahalia, na hizo ahalia inaonyesha kwamba mtu afikie daraja ya nini? Daraja ya ijtihad. Sasa je, ifta na ijtihad, bila shaka tumezungumziwa kuhusiana na nani? Na mujtahid, kama alivyozungumza shekhe wetu Sheikh Muharram Maita kuhusiana na mujtahid. Je, ni lazima mufti awe ni mujtahid? Imamu Ibn Hammam Kamal anasema kwamba waqad istaqarra ra'y al-usuliyin ala anna al-mufti huwa al-mujtahid. Mufti hasa kwamba huyu tuseme huyu ni mufti, ni lazima huyu mtu awe ni nani? Awe ni mujtahid. Anasema akasema kwamba wa amma ghaira al-mujtahid mimman yahfadhu qawl aqwal al-mujtahid falaysa bimufti. Mtu ambaye amehifadhi kauli za wanawachuoni huyu hazingatii kwamba nini? Hazingatii kwamba nini ni mufti. Asema walwajibu alaihi idha suila an yadhkura qawla almujtahid kalimami Abi Hanifa ala wajhi alhikaya. Anasema kwamba huyu lazima mtu ambaye kwamba yeye si mujtahid atakana kwamba apase anapotoa fatwa ataje kauli ya mwanachuoni kama anaielezea kauli hiyo. Asema amesema Abu Hanifa kwenye hilo kadha, amesema fulani kwenye hilo hili. Huyu ambaye kwamba si nani, ambaye si mujtahid, ambaye si mujtahid. Lakini tunaelewa kwamba katika zama tulizokuwa nazo, basi ni zama ambazo kwa kiasi kikubwa maeneo mengi hatuna nani, hatuna mujtahidun ambayo imekidhi vigezo vya nini, vya ijtihad. Na katika hali za namna hii inampasa kwamba anayetoa fatwa ajielewe kwamba si nani, si mujtahid. Hili ni jambo ambalo anapaswa kwamba nini, alielewe. Bahati mbaya kwamba tuna mujtahiduna wengi, lakini hawajijui kwamba sifa za kwamba ni mujtahiduna wafanye nini, hawazielewi. Kwa kweli nilikuja siku moja, nilihudhuria kwenye kikao kimoja, nilialikwa kikao kimoja cha usuluhishi. Nikaja nikakuta kwamba mtu amechukua aya, ndio tunasema kachukua tafsiri ya Kiswahili, anasema yeye bwana, mtu mwanamke akikaa na mume wake mwaka mmoja hawaja kuwa pahala pamoja, ndio imeshafanya nini, imeshavunjika. Na anastadili na aya. Kwa hivyo ndoa ishafanya nini? Ndoa imeshavunjika. Kama umepata wapi maana hii? Ambia ndani ya Qur'ani. Lakini bahati mbaya ndio hivi kwamba yeye alikuwa hajui na hajui kama hajui. Kabidi kama kwamba turudi, hebu tuiangalie hiyo aya inasemaje. Kajaribu kumuelezea za kidogo akatanabahi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba nini vya msingi kwamba tuelewe kwamba ili kwa wakati tuliokuwa na zama tulizokuwa nazo, mtu anapofatwa ni lazima aelewe kwamba yeye si mujtahid. Ikiwa si mujtahid, ikifika mahali kwamba anajiamini kwamba ni mujtahid, falillahi alhamdu. Mimi mara nyingine huwa nampinga shekhe wangu Shekhe Bawaziri ambaye anataka tufunge mlango wa nini? Mlango wa ijtihad.
Mimi naona ni ufungue tu, lakini ambaye anaingia au anajiamini kwamba ni nini, kwamba ni nani, ni mujtahid, ajielewe na atutangazie, jamani we, mimi ninatoa fatwa hii, hii ni ya kwangu mimi, ni ijtihada yangu mimi, ili halafu watu wamwangalie kwamba je, ni kweli ni mujtahid au si nini, au si mujtahid. Kwa hiyo katika wakati tuliokuwa nao ni wakati ambao kwamba kwa kiasi kubwa ni mtu aangalie kwamba wanawachuoni kwenye masuala hayo wanasema vipi. Pengine atakachokuwa nacho yeye ni kujaribu kuchagua kauli miongoni mwa kauli za nani, za ulama. Na kwa sababu gani achague kauli hiyo? Kwa sababu gani achague kauli hiyo? Hili ni jambo ambalo kwamba ni la msingi kuliangalia. Nakumbuka jana nilikuwa na mhadhara, Sheikh wangu Sheikh Ahmad alikumbuka, nikawa tumezungumzia, lakini nikaja suala kuhusiana na nini, na mwezi, kuhusiana na mwandamo wa mwezi. Nikaelezea namna ambavyo wanachuoni walivyotofautiana tokea zama na zama. Nikaambia kwa wanataka basi rai yangu mimi, baada ya kuelezea nielezea, nikaambia kwa uoni wangu mimi, katika wakati tuliokuwa nao ambao ulimwengu umekuwa ni kama kijiji, ni aula kuifanyia kazi uoni wa mwezi mmoja. Ni aula, kwa sababu mtu unaweza leo hii unaanza kufunga uko hapa, mwisho wa kufunga uko China, uko Japani. Tukiwa na mwezi mmoja hakutokuwa na matatizo mengi haya ambayo kwamba yalitokezea kama tunavyozungumzwa. Lakini tukiwa na miezi tofauti, kwa kweli inaparaganya sana. Inaparaganya sana. Utafika mahala kama yule tunaelezea kwamba anafika mtu anaambiwa afunge siku 31. Sasa ni vipi? Lakini kama ni mwezi mmoja kidogo kunakuwa na nini? Kunakuwa na unafuu mkubwa. Hili ndilo ambalo naona kwamba tarjihi ya nini? Ya kauli hii nini ya mwezi mwandamo mmoja. Lakini masuala kama tulivyosema ni masuala ambayo kwamba wanachuoni wanafanya nini? Wanatahidi. Na nafikiri tusimamie hapo kwa kutaja hizi baadhi ya dawabit, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuzizingatia katika kutoa kwetu fatwa. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tukaribishe wachangiaji, muda umekwenda, lakini nikaribishe wachangiaji, na kule kuna shekhe amenyanyua mkono, na kwa kuwa Sheikh Bawaziri yuko hapa, naomba nianze kumpa yeye kwanza. Ameniambia niaje huko huko. Shekhe ameniambia, mimi niliona ni vizuri nimpe yeye kwanza, lakini kanambia alioanza kunyanyua mkono ndo azingatiwe.
Kwa jina naitwa Mosi Kilongosi, ni katibu wa TAMSIA mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nilikuwa na maombi, sina maoni wala sina chochote, nilikuwa na maombi. Naamini kilichozungumzwa leo hapa ndani ni chenye manufaa sana na mashehe zetu wanaweza wakakifikisha zaidi huko nje. Lakini kwa upande wetu sisi ambao tunadili sana na vijana, hususan vijana ambao ni wasomi, kuna changamoto kubwa ya vijana wengi kutokuwa na ushirikiano, mshikamano na umoja, hasa kwa vijana wa Kiislamu, ukizingatia kwa upande wa mavyuoni. Na hii yote inaguswa na yote yaliyoanza kuzungumzwa tangu hapa mwanzoni mpaka mwisho. Sasa maombi yangu mimi kwenda meza kuu na waandaaji wa hiki kitu cha leo, naomba ikiwezekana tuandae kitu ambacho kitaenda kuwagusa hawa, kwa sababu changamoto kubwa ambayo ipo huko ndio inayofanya mambo mengine mengi mpaka sasa hivi yanakuwa kama tunavyoyaona, tusipoasa kuwagusa hawa vijana ambao wapo katika hizi level mbalimbali za kielimu. Hilo ndio lilikuwa ombi langu, asanteni.
Na michango, nyanyua mkono, mimi nitakufuata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Dr. Ibrahim Ghulam kwa presentation nzuri sana. Binafsi Nikiwa kama mwakilishi kutoka taasisi ya Kalamu Education Foundation, kwa majina naitwa Said Ali Sudi. Kwa kweli tumekuwa tunatembea sana maeneo ambayo ni yenye asili ya Uislamu, nikiwa na maana ya Kilwa, Mafia, Tunduru huko na kadhalika. Kwa 100% huko kuna Waislamu 100. Bahati mbaya iliyopo kule, kuna mambo mengi sana ambayo kadri siku zinazidi kwenda yanapandikizwa katika msingi huu wa hizi kanuni za utoaji maagizo na maelekezo katika utekelezaji wa Uislamu kwa maana ya fatwa. Sasa tuna wasiwasi sisi kama taasisi ya Kalamu Education Foundation, tuna wasiwasi Uislamu unaokuja mbeleni utakuwa ni Uislamu mwingine kabisa. Na wapo hawa ambao tunazungumzia wanatoa, wanafutu masala kwa fikra zao nje ya utaratibu wa Uislamu. Na kule ukiangalia kwa 100% ni Ahlu Sunna wal Jamaa ambao walibeba nafasi ya madhhabu Shafi'i. Sasa katika hili nilikuwa naomba amiri wetu Sheikh Ndauga na jopo kwa ujumla, kina Sheikh Kundecha na wengineo wote mliopo hapa, tuna jukumu moja kubwa sana la kuhakikisha wanaandaliwa watu, na hasa kwa chuo chetu ambacho tayari kimeanza hichi ambao leo ni mwaka wa pili, kwa sababu maalum tu tukachukue vijana kule kwa namna yoyote, hata mmoja mmoja kwa kila vitongoji au vijiji maarufu, waje Dar es Salaam, waje kwenye vyuo vyetu wasomeshwe, hata kama ni bure, hata kama ni kushirikiana na taasisi zingine, watafutiwe vyakula ili wapate mafundisho sahihi na wapate misingi iende kusaidia zile jamii kule. Kuna hatari kubwa sana mbeleni. Sisi ambao tunatoka tunaenda vijijini zaidi tunayaona. Hata juzi tulikuwa Kilwa kule madarasa Al-Ihya kule Kisiwani, tuma mengi tumeyaona katika level ya kawaida. Kwa hiyo mimi ni shukuru nafasi hii kushukuru sana Dr. Ibrahim, lakini niache jukumu kwa meza kuu. Sisi vijana wenu tupo tayari kutuagiza na kututuma wakati wote, muda wote, hata kama ni usiku na mchana. Mtuagize tufanye kazi ambazo ziko katika utekelezaji mdogo mdogo ili tuweze kuisaidia jamii ya huko. Mimi hayo ndio ilikuwa kwangu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kuwa muda umekwenda sana na mbele yetu tuna deni la sala ya alasiri, naomba ni mkabidhi mchangiaji wa mwisho Sheikh Abdallah Ahmad Bawaziri. Baada ya hapo nitarudisha maiki kwa Sheikh Ghulam ili afanye hitimisho, hatimaye tufunge na mambo mengine yaendelee. Karibu Sheikh Abdallah.
Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Mimi nina ishkali na hili neno fatwa tunavyolitumia sisi, ndivyo fatwa mufti, kwa sababu tumesema fatwa iftai hafanyi isipokuwa mtu mujtahid, na mtu mujtahidi naye anaambiwa mpaka awe anajua sijui balagha ajue nini. Hivi kweli hawa mufti sasa wapo? Maanake mtu akiulizwa swali, si kwamba lile swali moja kwa moja anakwenda kuchukua katika nasi ya aya akastambit akatumia maarifa yake akatoa kauli. Hapana, anakwenda fuata vipi? Ima anachukua vitabu vya kifiqhi au pengine ana Google kidogo, alafu anaambiwa huyu ndo katoa fatwa. Fatwa ingekuwa ni yule mtu ambaye anatoa kauli mpya kutoka katika nasi, ingekuwa ndo mufti kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa ya fatwa. Lakini leo naona kama mufti wenyewe wako wachache, waliobaki ni collectors tu, wanakusanya akwali tu. Naona bwana anaangalia huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, alafu anakuambia ndo mufti. Kama nakumbuka nilisema pale kuna baadhi ya watu wanajidai ni mujtahidina wakati ni waongo, si mujtahidina. Yale masala yeye amesoma kitabu fulani kule, akachukua dalili zote akazinywa kama maji zile dalili, kisha baadaye hadha kauli, ndio nakwambia hadha rai, rai yako vipi? Wadalilu ala dhalika annahu, anakupa dalili nyingi, kumbe dalili yenyewe kazikoti, kazichukua mahala fulani. Sasa huyu mufti au muqallidi tu. Mimi nikasema kwamba tukifikia standard hii sasa itabidi sisi tuwe na msimamo kuangalia akwali za watu waliotangulia baina ya jamhuri na khilafu jamhuri. Kama ikiwa kauli hii kumbe ndio inatumika na watu wote, basi ifuatwe ile jamhuri.
Lakini sio tena watu washakubaliana jamhuri kubwa ya zamani na leo wakaunga mkono hivi, wewe unaanza kuleta kauli mpya, wasema hadha la rai. Hiyo sio rai yako, wewe umechukua rai ya mtu ambaye kwamba yeye ni mutatarrif, tunamuita mutatarrif, ni mtu ambaye kwamba ana rai mpya inagongana na jamhuri, wewe ukaifufua ukaifanya ndio rai yako. Hapo ndio tunaanza tunaleta ishkali. Narudia tena kwamba neno fatwa gumu sana kuambiwa fulani mufti, fulani katoa fatwa, ametoa fatwa gani kadha, kumbe kaenda soma Minhaji Talibina au kasoma Mughni bin Qudama. Sasa hii ni fatwa hii bwana? Sijui kama ni fatwa hii, itakuwa ni kucollect maneno ya mtu fulani tukaleta. Unaona bwana? Sasa kama tukifikia standard kama hiyo, tuseme sisi tuna jitihada wapi, tunajitahidi katika kiwango gani tunajitahidi? Lakini yako masala ambayo haya kweli mujtahidina wa kweli wanahitajika, yale masala ambayo mapya. Kuna masala mengi siku zinajitokeza mapya, kama sijui kwa tuseme swala sijui la kuhamisha damu ya mtu kupeleka katika damu ya mtu mwingine, sijui kuhamisha figo, masala kama mapya ambayo pengine si rahisi kuyapata katika vitabu vya zamani. Hapa ndipo panahitajika fatwa, panahitajika mujtahidina. Lakini mimi napinga kitu ambacho tayari watu washazungumza toka zamani, washasema na wakakubaliana, kundi kubwa likakubaliana. Wewe unakuja na tarehe mpya tena unatuambia mjitahidi. Mjitahidi kutoka wapi kalio bwana? Hiyo sio jitihada bwana. Unaona bwana? Kwa hiyo sisi tujitahidi kujenga, sina maana kumpinga Ghulam hapa, nafafanua. Twende kwa maana hakika ya mujtahidi ni mtu gani na mufti ni mtu gani. Ndio hiyo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Waziri. Wallahi watu wengi tungependa kuwapa fursa kuchangia, lakini kutokana na muda sasa hivi saa 11 kasoro na baada ya alasiri hatujasali, basi nikukaribishe tena Sheikh Ibrahim ufanye hitimisho.
Jazakumullahu khair. Kuna mengi na kuna wanachuoni wengi walipata ikhtilat lamma tawallau alqada, walipopata madaraka basi na ikhtilat ikafanya nini, ikapatikana, ikawa kwamba usahaulivu ni mwingi, usahaulivu ukawa ni mwingi. Kwa hiyo niseme kuhusiana na maudhui hizi, insha Allah nitazikusanya kupitia kwa mashehe na tufanye utaratibu insha Allah wa kuzipata. Nafikiri tumesajili sote majina yetu. Takapokuwa tayari basi tutapeana ujumbe ili tuweze kuzipata. Lakini ziko ambazo kulingana na nani na hawa mashehe watakapokuwa wameziandaa, walioziandaa wakitupa soft, tutakupa soft uzifanye hadi. Sawa shekhe, nasisitiza sana hadi. Sasa ngumu hizi mara nyingine zinakuwa ngumu, lakini soft zinakuwa na wepesi. Kwa hiyo walioziandaa watakao kuwa wameziandika tu kwa nani, basi inshallah tutawapa ngumu. Zilizokuwa nyepesi tutawapa nyepesi, mzifanye ngumu. Kwa sababu kuna uwepesi kabisa nyepesi kuzifanyia ngumu, ingawa ngumu kuzifanya nyepesi inakuwa ni vigumu. Hilo ni la kwanza. Inshallah swala la dua taliacha kwa mashekhi hili, nafikiri hao ndio maombi la pili. Lakini la kwanza hapa kuna kitu Sheikh Abdallah, zama hizi mufti, zamani mufti ilikuwa ni sifa, leo hii mufti ni cheo. Cheo nini? Mufti ni cheo. Sasa ilipokuwa mufti ni sifa, kila mtu alikuwa anaikimbia, lakini sasa hivi ni cheo, kila mtu anafanya nini? Anakimbilia, anaikimbilia. Sasa hili lina utofauti mkubwa kiasi. Sasa hivi ukiambiwa kwamba na sijui nani alituanzishia hili kwamba cheo basi mtu anakuwa mufti, sio wa Pakistani, Sheikh Abdul Wakati ni Pakistani walianza yeye. Lakini kule pia ni nini? Ni daraja ya usomaji kule, si ndio? Ni daraja ya usomaji. Huku kwetu maeneo mengi sasa hivi yanakuwa nini? Ni cheo. Kama vile alivyo mwenyekiti wa kata, ni hivyo hivyo kuna mufti wa kata, kuna mufti wa wilaya, mufti wa mkoa na vitu vya namna kama. Sasa hivyo fika hivi Na hata sio tunazungumza hata huko katika nchi za Kiarabu ni hivyo hivyo, kuna cheo cha nani mufti. Si kwa maana kwamba yule ni mtu ameainisha. Zamani mamufti walikuwa ni wengi, so ni kila unayemuuliza
Mufti wa mkoa au kuna shekhe mkuu wa mkoa mnahitaji
Na kuna sijui wako mashehe, sijui kila taasisi ina utaratibu wake. Taasisi na mufti mpaka wa wilaya, nyingine zina mashehe wa wilaya.
ndio swali wewe unaweza kuwajibia. Kiambiwa.
So, mimi napiga mfano tu kwenye neno. Almuhimu mashehe zangu, yote tunachokwenda hapa ni kwamba maudhui yetu tunazungumzia dhawabiti fatwa, kwa maana ya kwamba bila shaka mnazijua, ni kukumbusha tu, lakini kinachotakikana kwamba tuwafahamishe watu au tuwakumbushe watu kwamba utoaji wa fatwa una udhibiti wake, una udhibiti wake. Na ili tutoe fatwa ni lazima tufike mahala kwamba tuzingatie vile vigezo vya nini, vya utoaji fatwa. Unapotoa fatwa hakikisha kwamba umezingatia hivi vitu. Zingatia kwamba fatwa yako ina dalili, ikiwa ni mtu ambaye unaweza ukaiangalia dalili na ukastambit ahkam, kwa sababu walau radduhu ila rasul wa ila ulil ilmi la'alimahu alladhina yanstabituna minhum. Si kila mtu anaweza kustambit ahkam. Hayo unaweza ukaiona ni wazi kabisa, lakini si kila mtu anaweza kufanya nini, akastambit ahkam. Istinbat al-ahkami ni elimu na malaka, ni uwezo mtu ambaye anafanya nini, anakuwa nao, si mwepesi. Na ndio maana hawa walishartisha kwamba ili tuseme kwamba mtu ni mufti awe ni mujtahid, na hili ndio analolitaka Sheikh Sheibazi. Ikiwa wewe unatumia kauli ya mtu usijinasibishe nayo, na fingine ndio ile kauli ya Ibn Hammam, kama kwamba maana ukitaa wewe ikiwa kwamba unaangalia kauli ya mtu mwingine, sema tu bwana fulani amesema hivi, na hii ndio amana ala elimia, amana elimia. Kwa haya machache ni tu kuhusiana na dhawabit fatwa, lakini tunawashukuru kwa kiasi kubwa kuwa nasi tokea mwanzo wa muhadhara mpaka wakati huu. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, tunawasilisha maiki hii kwa mwenyekiti. Mwenyekiti atampa shekhe nani atuombee dua.